Wadogo zangu nilikuwa nimewaita hapa Steve na dada yako hapa Ruby. Kulikuwa kuna kitu hapa nilikuwa nataka kushare na nyie. Nilikuwa nimekaa sana nimewaza na ukiangalia siku zinavyozidi kwenda, nilikuwa naona kama ni wakati sahihi Ruby naye kuwa na mwenza wako, ili kesho na kesho kutwa muweze kutengeneza maisha yenu, ili muweze kuishi nyie kama nyie, mkiwa mnajitegemea.
Ah, bro, hapo umeongea pointi sana kaka. Mwenyewe natamani sana nimuone shemeji yangu. Natamani sana nimuone shemeji yangu.
Nasikia Ruby? Ndio maana mwenyewe nikawa nimekaa nimewaza, nikaona siwezi nikakufuata wewe direct kukwambia wewe. Nikaamua kuwaita ndugu zangu wote ili nije wanashirikishe hili jambo. Kwa nimekaa nimewaza, kulikuwa kuna mtu nilikuwa nimekutafutia. Kwa nimeona kama ndo mtu sahihi kwako.
Sawa, nimewasikia wote, lakini swala la kutafuta mwanaume kuishi naye mimi siwezi kwa kweli.
Shida ni nini?
Kwa karne hii kuna mtu atafuta mwanaume?
Mdogo wangu, mimi ni kaka yako. Unatakiwa unisikilize kitu ambacho mimi nakwambia. Mimi ni kaka yako, siwezi nikakuingiza sehemu ambayo kesho yako utakuja kujutia. Ndio maana nimekwambia mtu niliyokutafutia nimeona ni sahihi kwako, ambaye kesho na kesho kutwa mtakuja kutengeneza maisha, mtaishi nyie kama nyie. Ngoja nielewa mdogo wangu.
Nimekuelewa vizuri sana, lakini kumbuka ni kakaangu, lakini ni maisha yangu. Kaka, kama mwenyewe ndo haya kutafuta mwanaume, mimi siolewi.
Wewe unaenda wapi sasa? Unaona tabia za dadako? Yaani mimi naongea afu anaondoka. Sasa ndo mambo gani haya? Hii tabia ya wapi?
Ah, mimi hapo hata sihusiki kakaangu. Mimi nitajua wenyewe, ila mimi tu natamani nimuone tu shemeji yangu basi.
Mambo gani sasa?
Yeye ni binti mwenye neema za Allah na kwa wanahera, mimi kwetu majarara. Tamaba yake ananiona msera, mazingira ya sigara na kwa nje kunichora. Mimi chirikwira bado sijatia fora, hata nikilia huzuni kinamkera.
Mambo safi, hali yako?
Poa vipi? Safi.
Ah, nilikuwa nakwambia mbona siku hizi huleti maji nyumbani kule?
Najua hizi kazi zetu sisi unavyofanya natumia nguvu. Kwa hiyo na zile kazi nilianza muda mrefu, kwa hiyo ilifika kipindi niliumwa. Kwa hiyo nilienda hospitali, daktari akaniambia kwamba hizi kazi nisizifanye tena. Kwa hiyo sasa niko tu mtaani, sina kazi, ila ndio niko harakati za kutafuta kazi.
Uliumwa? Sasa jamani, si ungeniambia kama una kazi nikutafutie kazi.
Hamna, wala usijali, nitatafuta tu mwenyewe, sawa?
Jamani, sijali vipi? Niambie bana.
Siwaza, nitatafuta tu mwenyewe, sawa?
Jamani. Ah, sikia.
Niambie.
Ah, samahani. Ah, hamna shida.
Uchwe. Yeye ni binti mwenye neema za Allah na kwa wanahera, mimi kwetu majarara. Tamaba yake ananiona msera.
Sasa ba, karibu bwana ndugu yangu.
Na Mr. Justin.
Mimi ndo nipo hapa.
Asante sana.
Hapa jisikie kama upo nyumbani.
Na.
Sister Ruby, karibu. Maana umekuja wakati sahihi. Sisi hapa tulikuwa tumepiga story lakini tulikuwa tunakusubiri wewe. Nadhani siku mbili tatu zilizopita kuna kitu niishia na nyie. Jambo kubwa ni ile nililokuambia kwamba kuna mtu nimekutafutia ambaye nimeona ni mtu ambaye atakuwa sahihi katika kutengeneza familia.
Kijana bwana ndo huyo hapa. Anaitwa Sabaya. Sabaya. Huyu ndo dada yangu niliyokuambia, anaitwa Ruby.
Mr. Justin, mimi niseme kwamba mdogo wako nimemuona na nimelizia naye. Bila shaka kwamba mimi nitampa mahitaji yote ambayo anatakiwa kupatiwa mwanamke.
Sawa sawa.
Mimi nimeridhia kabisa katika hilo.
Sawa, hamna shida.
Hivi kaka, unajua unanikosea sana wewe. Hivi unajua unanikosea sana? Unajua kama unanikosea sana? Hivi mara ngapi nakwambia kaka, mambo kutafutiwa mwanaume sitaki. Uelewi nini hapo sasa?
Mdogo wangu.
Nimesema sitaki.
Wewe. Mr. Sabaya. Kwa taswira uliyoiona hapa, wewe isikutie sana pressure.
Ndio.
Wewe ili swala niachie mimi, yule ni mdogo wangu, nitajua jinsi gani ya kuongea naye. Maana swala lipo chini yangu mimi, na mimi ndo nilikuelekeza kila kitu. Basi nitahakikisha nitaongea naye, yule ni mdogo wangu. Najua ni jinsi gani nitakaa naye, nitazungumza naye. Nadhani hili jambo lipo chini yangu haliwezi likashindikana. Kwa sababu mimi ndo nilikuelekeza kila kitu na tukakubaliana kila kitu. Hawezi akapindisha vitu. Tutaenda sawa.
Sasa haina shaka bwana shemeji.
Toa shaka.
Kwa sababu wewe ushasema una mudu ule na mambo utaweka fresh. Basi ni amani.
Ondoa shaka kabisa ndugu yangu. Tuko pamoja sana.
Asante sana.
Karibu bwana.
Poa poa.
Mziwanda mwanangu. Sasa hivi sikuelewi ndugu yangu, nakuona sasa hivi upo karibu sana na ule demu fulani wa kishua ule wa pale kati pale.
Yule mgeni wa pale kwa Fatuma pale.
Sikuelewi.
Yule demu unajua kile nafanya kazi za maji. Sikuwa napeleka sana maji pale.
Ndio.
Kwa hiyo tunapeleka maji kwa demu ndo kanizoea. Mziwanda kwa kanizoea, si unajua. Kwa hiyo ndio maana hata ukiona akinikuta lazima nisimamishe tupige story tusalimiane. Kwa hiyo ndio maana ni nimempeleka mpaka tumezoeana hivyo, ila sina mahusiano naye yote. Unajua. Alafu kingine yule akishua mimi nitampeleka wapi? Maisha yenyewe uswahilini unajua haya. Tangu palavu ya mchuzi.
Unajua umeacha kazi kwa sababu ya yule.
Kazi kwa sababu mwanamke mwanangu. Hamna, najua wewe mwenyewe unaelewa. Si ndio issue zetu zile ukifanya kazi unatumia nguvu.
Hivi mdogo wangu, kile kitu ulichokionyesha unaona ni kimeleta picha nzuri. Mbona nitie aibu wewe? Yaani mimi nimekuita hapa tuongee, hapo wewe nakwambia kitu, unaongea zako, yani mambo ambayo hayaeleweki, hapo unaondoka. Unamaanisha nini?
Sasa tuongee kuhusu nini? Tuongee kuhusu nini?
Kwa hiyo huelewi ha?
Mimi sishakataa kutafuta mwanaume. Sitaki kutafutiwa mwanaume. Nitatafuta mwenyewe na nitaolewa, lakini sio kutafutiwa.
Mdogo wangu sehemu gani nimempata huyu? Sasa nakwambiaje? Utake utaolewa, usitake utaolewa.
Hivi vipi kuhusu yule mlevi mwanangu? Maana simuoni sasa hivi mtaani.
Nani ya Kifupa?
Kifupa.
Kifupa juzi aliniaga. Akaniambia kuna site ipo hivi, anaenda kuipiga, sema ni kazi ndogo tu imebakia, kwa hiyo inamfaa mtu mmoja, ndio maana sisi tuache.
Yule mzoea Kifupa. Yule mtu wa mchoyo yule. Yaani baada ya tustoa naye tuko mtaani mwanangu atuelewi, mwanangu yeye anapiga kazi mwenyewe.
Na hapo pombe, sasa kulewa muda wote.
Hajaacha.
Hawezi kuacha yule kwa pombe.
Kile kichwa kile mwanangu.
Pombe hawezi kuacha.
Azee mwezi zitakuja kumuua zile.
Da. Afu mwenyewe hapa sasa, ngoja tuone. Atapita hapa au atakuja au atakuita. Sasa sema sasa demu wako.
Hamna yule baka tumwa toka dukani.
Sasa tutaona hapa kama atakuita au atapita. Oa, anakuita.
Vipi mzee? Demu ya usho.
Nilijua tu. Yaani nilijua tu, nenda tu mwanangu.
Sio ulijua demu ya usho hapana.
Mimi nakusikilizia.
Ngoja sasa hivi hapo.
Poa.
Yeye ni binti mwenye neema za Allah na kwa wanahera, mimi kwetu majarara. Mama yake ananiona msera, mazingira ya sigara na kwa nje kunichora. Mimi chirikwira bado sijatia fora, hata nikilia